Kwa sasa ligi yetu imeingiliwa na Mussa Balla Conte. Ameweza kuandika maneno haya Hans Rafael kwa kudai kwamba kwa miaka ya hivi karibuni ukitaja viungo wenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za masafa marefu kwa usahihi, yani inaitwa pinpoint pasi ndani ya ligi yetu, utamtaja Erasto Nyoni, lakini kisha utamtaja Jonas Mkude na baadaye utamtaja Fabrice Ngoma. Na sasa ligi yetu imeingiliwa na Mussa Balla Conte, Marco Verratti aka midfielder general. Moja kati ya sifa ya Mussa Balla Conte ni uwezo wake wa kutupa mipira ya mbali kwa usahihi. Imagine pale mbele una Mzize, una Ekau au una Dube, una Pacome na Maxi ambao wote wanafly, basi wote wanafly kukimbia nyuma ya migongo ya timu pinzani, kisha nyuma yao kuna Balla Conte anawatupia pasi za masafa marefu ili wakimbie kwenye channels. Msimu ujao ukitaka pasi za masafa marefu utazipata kwa Mussa Balla Conte Verratti, aliweza kuandika Hans Rafael wakati akimwagia maua mchezaji mpya wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Mussa Balla Conte ambaye klabu ya Yanga imeweza kumnasa mchezaji huyo, ambapo awali mchezaji huyo ilisemekana anataka kwenda kunako klabu ya Simba. Simba ndio alikuwa kwanza, yani Simba ndio alikuwa kwanza kufanya naye mazungumzo Mussa Balla Conte, lakini baadaye Simba Yanga wakaweza kupindua meza juu kwa juu na ndipo ambapo akamnasa wao. Lakini kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba kama Yanga watakuwa pale mbele, manake watakuwa na Mzize, lakini Ekau, lakini Dube, Pacome na Maxi ambao wote wanafurahi kukimbia nyuma ya migongo ya timu pinzani, kisha una Balla Conte ambaye yeye anapiga pasi za masafa marefu na huku hao wachezaji wakiwa kwenye channels. Basi msimu ujao ukitaka pasi za masafa marefu basi utazipata kwa Mussa Balla Conte ambaye ni mchezaji mpya wa klabu ya Yanga. Mchezaji huyo ana uwezo mkubwa zaidi na ndio maana ametajika na klabu nyingi. Awali alikuwa na ofa na klabu ya Simba, lakini meneja wao na uongozi wa mchezaji huyo wakachukua ofa ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ya klabu ya Yanga, huku Hans Rafael akidai kwamba Yanga hapo wamepata mchezaji ambaye wana uhakika